Viongozi wa SMAUJATA jiji la Mbeya wamekubaliana kuongeza juhudi na hari katika utekelezaji wa majukumu yao. Hayo yamejiri katika kikao kazi cha viongozi wa jiji hilo kikihusisha baadhi ya viongozi wa mkoa wa Mbeya kwa lengo la kuhakikisha wanapunguza matukio ya ukatili kwenye jamii sambamba na kuweka mikakati ya kushiriki katika tuzo za SMAUJATA zitakazofanyika mwezi Mei mwaka huu jijini Dodoma.
Kwa jina naitwa Stella Saidi, ni mjumbe wa kamati ya hamasa na usajili mkoa wa Mbeya. Lengo la kikao hiki ni kwamba kuna tuzo zinazokuja kutolewa za Champion Award SMAUJATA Taifa ambazo zitaenda kufanyikia Dodoma tarehe 27 mwezi wa 5. Tuzo hizo zinajumuisha mikoa yote ya Tanzania. Lakini vile vile kwenye kikao hiki tulikuwa tunazungumzia majukumu na utekelezaji wa hamasa na usajili mkoa wa Mbeya. Mkoa kama mkoa kikweli umejipanga. Umejipanga katika halmashauri zote za Mbeya, za mkoa wa Mbeya. Mbeya umejipanga kuanzia halmashauri katika halmashauri zote za mkoa wa Mbeya. Tukianzia Mbeya Jiji. Mbeya Jiji kama Mbeya Jiji wenyewe katika vikao vyao tulivyohudhuria wamepanga kwamba kuwafikia wadau mbalimbali waliopo ndani ya mkoa wa Mbeya.
Kwa majina naitwa Sia Boniface James, mwenyekiti wa hamasa na usajili Mbeya Jiji, pia ni kaimu makamu mwenyekiti wilaya ya Mbeya mjini. Nilikuwa na shauri, kuna matukio mengi ambayo tumekutana nayo ya watoto, akina mama, sana na kwa wanaume pia limejitokeza kwa upana zaidi. Shida nilikuwa na shauri kwa akina mama, tuwe makini sana na familia zetu. Wakina mama tujenge ukaribu sana na watoto wetu. Kujua mtoto anavyoenda shule inakuwaje na anavyorudi pia inakuwaje. Alafu tuweze sana kuwauliza watoto nini kimetokea huko shuleni walikoenda, au nini kimetokea nyumbani alivyoshinda mpaka wewe unarudi. Lakini nakuja pia kwa kina baba. Kina baba wapunguze sana ile mitoko sana ya kutoka kutokuwa karibu na watoto wao. Baba anatoka muda mwingi, familia anakuwa anamwachia mama. Mpaka inapelekea siku ya mwisho mtoto anafanyiwa ukatili, hawezi kusema. Hawezi kusema kwa mama wala kwa baba. Anajua baba yuko busy, hawezi kumsikiliza.
Naitwa Isa Kwisa Salon Mponi, maarufu sana kama balozi wa vijana Tanzania. Ni mwenyekiti wa kamati ya hamasa na usajili SMAUJATA mkoa wa Mbeya. Leo tulikuwa tuna kikao kazi ambacho kimeandaliwa na uongozi wa SMAUJATA Mbeya Jiji. Wakatualika sisi watu wa mkoa, especially zile kamati ambazo zinahusika moja kwa moja kiutendaji katika uongozi wa SMAUJATA. Na lengo lilikuwa ni kupanga mikakati kuelekea kwenye siku ya SMAUJATA Championship ambayo itafanyika baadaye mwezi ujao. Kikubwa ni kuona namna gani sisi kama wana SMAUJATA Mbeya tunashiriki kikamilifu katika kufanikisha siku hiyo ambayo itafanyika Dodoma. Leo tulikuwa tunajaribu kuangalia namna gani tunaorodhesha majina ya watu ambao wanaweza, kwa maana ya wadau wanaweza kusupport SMAUJATA mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo nitoe wito pia kwa wadau ambao watatazama, watasikiliza hiki kwamba hivi karibuni SMAUJATA mkoa wa Mbeya itawatembelea kuweza kuona namna gani tunashauriana vitu vizuri vya kutengeneza ama kuimarisha kampeni yetu ya SMAUJATA mkoa wa Mbeya. Na ikumbukwe kwamba SMAUJATA ni kampeni ya serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Kwa hiyo mdau anapokuja kutusaidia katika kutimiza malengo ya serikali, maana yake anakuwa pia amefanya kwa ajili ya nchi yake.
Akizungumzia mikakati hiyo, mwenyekiti wa SMAUJATA jiji la Mbeya, Rafael Mwamenga, amesema kuwa wadau ni watu muhimu, hivyo kupitia kikao hicho wamekubaliana mambo mbalimbali ikiwepo kuwatembelea na kuwafikia wadau hao ili kuhakikisha wanafikia malengo ya serikali kutokomeza masuala ya ukatili kwenye jamii.
Kwa jina naitwa Rafael Henry Mwamwenga, ni mwenyekiti wa kampeni ya SMAUJATA, Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii Tanzania. Hii kampeni imekuja kwa lengo kubwa la kuifikia jamii. Namna gani hii kampeni inaenea, itamfikia kila mmoja wetu kwa lengo la kupinga vitendo vyote vya ukatili na kuibua na kutoa elimu. Hasa hasa kwa jiji la Mbeya tumejikita kwenye shule za msingi na sekondari kutoa elimu ya kupinga ukatili, kwani Hawa watoto ndio msingi mikubwa ya hapo baadaye. Kwa hiyo tunajenga kwanza huku chini, tukiwa tukizidi kupanda huku juu. Kwa hiyo SMAUJATA tumejikita sana sana kwenye masuala ya kuibua na kutoa elimu ya kijinsia mashuleni.
Naam, leo hii mmekuwa na kikao hapa ndani. Kikao hiki hasa mmedhamiria kufanya nini?
Hichi kikao tumedhamiria hasa kuitangaza SMAUJATA Champion Award siku maalum kiwilaya. Kwa hiyo nadhani viongozi wa kamati na viongozi wa idara mbalimbali wameipokea hii SMAUJATA Champion Award na kushuka sasa chini kwa viongozi wa kata kuangalia namna gani wanaweza kushiriki kwenye siku ya SMAUJATA Champion Award kwa kutafuta wadau mbalimbali na kutuorodheshea majina ya hao wadau, kuangalia namna gani tunaweza tukafanikiwa katika hili.
Naam, wito wako kwa jamii ni upi hasa kuhusiana na SMAUJATA? Baadhi ya watu wamekuwa wakisikia, wengine wamekuwa wakielewa, wengine wamekuwa wakielewa. Nini hasa unapenda kuambia wale wote wanaokusikiliza sasa hivi?
Nadhani wito wangu ni kwamba tujitokeze. Cha kwanza, hii ni kampeni ambayo inamhusisha kila mmoja wetu kupaza sauti na kushiriki, kwa sababu vitendo vya ukatili vimekithiri sana kwenye jamii zinazotuzunguka halmashauri ya jiji la Mbeya. Kwa hiyo nawaasa sana wananchi wa jiji la Mbeya, unapoona vitendo vya ukatili vinatokea au lasha dalili za viashiria vya ukatili vinatokea, tunaomba sana sana uweze kuripoti kwenye namba 116 bure, uweze kuwasilisha tukio la ukatili au viashiria vya dalili za ukatili.